Mwana Has_Billion ni moja kati ya story ambayo this time around imekuja kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kuja kuchafua pia social media platforms nje na zile story ambazo zilikuwa zina hang out kwa siku nzima. Unaambiwa story kubwa zaidi ni live performance ambayo DiamondPlatnumz ameifanya kupitia waandaaji wa tuzo za Grammy, Grammy Academy, moja kati ya watu ambao of course wanaheshimika sana duniani kwa kazi ambazo amekuwa akizifanya, kwa tuzo ambazo pia amekuwa akizitoa na kwa namna ambavyo amekuwa akionyesha uwezo wao binafsi wa namna ambavyo inabidi mambo makubwa yaweze kuandaliwa. Sasa kwa wale ambao walikuwa wamechelewa kuingia mitandaoni, ambao kupata ya time ya kuweza kuona kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, of course jioni hii ni kama tumepigwa na kitu kizito kulingana na kile ambacho kimeweza kujitokeza cha hizi tuzo kuweza kutangazwa na kuweza pia kushare na sisi performance ya DiamondPlatnumz ambayo nimepata time ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram nikakutana nayo Grammy Award performance, lakini pia nikapata ya time ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya waandaaji wenyewe ambao wameweza kuruhusu pia hii kazi iweze kwenda hewani, nikaona do wana appreciate sana uwezo wa DiamondPlatnumz kwa kile ambacho ameweza ukiona. Lakini niko hapa kushare na wewe baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza kwenye hili, lakini pia najua na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa pale kuweza kurecommend, kucomment kwa vile ambavyo pia vimejitokeza na kurecommend ni kitu gani ambacho unahisi ni kikubwa kimeonekana inabidi kifanyike na haja yakifanya. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nahitaji kwanza kupeleka ni kwamba kwa wale ambao wamepata ya time ya kuweza kuingia kwenye mtandaoni, unaona imebidi nitumie simu uweze kuona pia na moja na mimi. Ukienda kwenye sehemu ya Explore kwenye upande wa YouTube, najua mnawezekana mkawa hamuoni, lakini ukienda kwenye Explore ni kwamba hii bwana iliachiwa jana na watu tulikuwa tufahamu. Ya performance ya DiamondPlatnumz ina masaa 21 wakati na rekodi hii video. Wewe inawezekana umeitazama ikiwa labda ina masaa 12, 9, 8, lisari moja kwa wale ambao pia walipata time ya kuweza kuiona, lakini tulio wengi tumeshtuka mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na ndipo ambapo tumeshtuka. Sasa ukienda, cha kwanza kabisa ambacho nataka ukifahamu ni kwamba hii video ambayo DiamondPlatnumz alikuwa ameperform imeshika nafasi ya tatu kwa Tanzania mpaka sasa hivi, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunategemea kwamba labda huenda ingekuwa ni performance kama zingine ambazo watu tunaziona mwisho wa siku zinapotea tu, lakini ni video ambayo imeingia kwenye trending tab ya Tanzania na kuweza kushika nafasi ya tatu. Kwa wale ambao wamepata time ya kuweza kuona, wameandika number 3 on trending tab. Natumia simu ambao nawe pia unaweza ukawa unatumia simu kuangalia hii video, lakini pia kupitia simu yako hii unaweza pia ukawa unaona. Wametuandikia hapa chini number 3 on trending tab kwa nchini Tanzania, na amefanikiwa kuweza kupata hili. Lakini pia ukitazama, nadhani huenda ikawa ni moja kati ya video pekee ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye akaunti yao. Nazungumzia kwa 2022, mwaka 2022, inawezekana ikawa ni moja kati ya video ambazo zimetazamwa sana kuliko video zao zote ambazo wanazo, na kumbuka kwamba hawa ni waandaaji kutokea nchini Marekani, wana posti za wasanii wote unaowafahamu maarufu duniani. Lakini kwa upande wa DiamondPlatnumz kwa Tanzania ndio imeweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye hizi level ambazo ni kubwa zaidi. Ukitazama inawezekana ukawa hauoni vizuri kwa sababu natumia simu alafu na kuonesha direct kabisa. Ukitazama vizuri hii kwenye hii posti, video ina masaa 21, lakini tayari imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao 148,000. Ukija kwenye records za DiamondPlatnumz ni kawaida, eh? Yaani tumezoea ndani ya siku moja hivi inagonga 400,000, 500,000 mpaka milioni moja point something. Kwa wao masaa 21 na 148K, 148,000K ambao amefanikiwa kuweza pia kuja kuitazama. Sio haba wanaotazama, sio wabongo. Wabongo tumetazama tulio wengi mara baada ya Chibu kuweza kuposti, lakini kabla ya hapo it was different. Yani tulikuwa tujapata kabisa time ya kuweza kuona hicho. Lakini pia kuonesha Diamond sometimes anapendwa mpaka anapitiliza. Yani mashabiki wa Chibu huwa wanamsupport kwa chochote anachokifanya. Labda tuiweke hivyo in a way ambayo itaeleweka zaidi. Yani kwenye hii video, kwenye hii account ya Recording Academy Grammy, Kwenye hii amepata likes zipatazo 8,900. Unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi kikubwa mno amefanikiwa kuweza kupata idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kulike, lakini pia ana comment zaidi ya 1200. Ukitazama hii simu unaweza ukawa hauoni vizuri mpaka tujifunike sisi. Ukitazama hapo utapata ana comment kama 1200 hivi ambazo zimejitokeza na kuweza kuachia pia comment zao ama maoni yao. Na kwenye hizi comment section pia it went viral kwa sababu asilimia 99.9, yani comment zote wamereact in a better way. Ukija kwenye peji za kibongo kuna moto lakini kwenye hii peji ambayo imeandaliwa na wao wenyewe special kabisa kwa ajili yao, ni noma, watu wamevuruga sana kwa kile ambacho wameamua kukifanya, lakini all in all ni kwamba kwa asilimia kubwa zaidi watu wamereact vizuri, watu wamependa ambacho kimefanyika, na nadhani mimi nitakusomea baadhi ya comment chache ambazo zimejitokeza na nimefanikiwa kuweza kuzisoma pia mara baada ya hili, alafu nitakupeleka kwa DiamondPlatnumz ujue aliandika vipi, lakini pia ipi ni response ya watu. Niko kwenye comment section. Yes. Kwenye comment section ya akaunti hii ya wao wenyewe Grammy. Comment ya kwanza ni refresh na taji tujue zile ambazo zimeingia. Hii hapa ina sekunde 23, imeachia alama ya moto kama unaweza kuwa unafanikiwa kuiona vizuri, lakini pia Paul Mine ameachia alama ya gari afa akasema hili ni gari lililojazwa mafuta noma. Bwabwa Classic anasema welcome to Grammy 2022 ni yako baba. Welcome to Grammy 2022 ni yako baba, amesema hivyo. Nimepata comment ya finally my name is Gidi. Noma. Gideon Swarehe anatumia jina la Gidi, yani ameamua kutangaza rasmi ya kwamba yeye kuanzia leo atakuwa anatumia jina la Gidi, G-I-D-I, Gidi, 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 G-I-D-I. Nimeipata pia comment ya kuna mtu wangu anaitwa Alkothen Tarek amesema ni King, akaachia pia emoji ya kofia za King kwamba King has done something bigger. Nimepata pia comment kutoka kwa Chua anasema da Diamond kama unapitiliza ujue, yani unafanya vitu like kama unapitiliza hivi. Nimesema kwamba sijapata comment negative kwenye account, nitawapeleka kwenye account ambazo zina negative comment, ni noma. Nina comment ya Maya Amor anasema hivi, Zombie ni mkali sana, kanigusia vinanda fulani hivi kama kwenye Weird Thoughts ya DJ Hardy na Rihanna. Wild nadhani kwa anamaanisha. Anakwambia Zombie ni mkali sana, kanigusia vinanda fulani hivi kama kwenye Wild Thoughts ya DJ Hardy na Rihanna. I know you know this. Mwana Has_Billion tayari wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata time ya kuweza kuona. Nilisema nitakupitisha kwenye akaunti ya Diamond, nishataka nimalize hapo. Ukienda straight kwenye akaunti ya Instagram ya DiamondPlatnumz, straight kabisa hapa kuna mengi ya kuweza kukutana nayo. Kwa upande wa DiamondPlatnumz alianza kuweka hii picha. Nadhani leo kupitia hii video itabidi tutumie simu tu hii picha. Na aliandika Grammys Global Spin Performance, Grammys Global Spin Performance GSP. Ameandika hivi oni grammy.com Global Spin now, kwamba inapatikana huko. Na mara baada ya kuweza kuandika hivyo, mimi nimeipokea muda ukiwa umeenda sana kidogo, una kama masaa 8 hivi yalikuwa ameshapita. Wana Has_Billion zaidi ya 3754 wamejitokeza kuweza kuachia komenti zao, na kwa upande wa likes ni likes 58,000. Imecombine hili tangazo la Chibu Dangote ambalo ameweza kushare na then pia ikacombine na hii performance at the same time. And I guess you know that. Amemaliza hivyo, lakini pia baadaye akaja akatoa hii ni kama shout out ya kuonesha kwamba the performance was going like that way, na wale ambao walipata time ya kuweza kuona pia hili watakuwa walipata ya time ya kuweza kuliona. Ilikuwa ni performance kabisa ambayo alikuwa anaionyesha namna ambavyo ilikuwa inaendelea kwenye hizi performance Global Spin Grammy ambao ameweza kufanya hivyo. Kuna likes 46,000 ndani ya masaa 3, comment 2219. And I got this for you. Yeah, zote hizi zipo mahususi kabisa kwa ajili ya mwana Has_Billion kuweza kutambua kila ambacho kinaendelea. Mimi kazi yangu of course ni kuhakikisha nakuwa na kuweka karibia na kila ambacho nakuwa nimekipokea, na hili ndo hilo ambalo nimelileta kwa ajili yako. Unahitaji comment ya kwako We unasemaje by the way?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.